Mtazamaji wa Bantu, niko na mtaalamu wa masuala ya mental health, afya ya akili, ambaye anaitwa Leila. Leila alikuwepo leo kwenye uzinduzi wa Malkia Choice FM, na naamini yeye ni mdau mkubwa sana wa masuala ya mental health haswa kwa wanawake. Sasa swali lililoko ni kwamba wanawake tunaonekana shida ya afya ya akili ni kubwa sana. Hii ni kweli sio kweli?
Nadhani inategemea anayeuliza ni nani, lakini kwa data ambazo zinapatikana ni kwamba waathirika wakuu wa masuala ya afya ya akili ni wanawake.
Unadhani hiyo inasababishwa na nini?
Jambo kubwa ni kutokosa, yani kukosa information, yani kukosa education. Wengi hawatambui haki zao, wajibu. Lakini nyingine ni hizi mila za zamani ambazo watu wengine wameshindwa kuziachilia, bado wazikumbatia kwamba ukiwa mwanamke basi wewe ni special group ama wahitaji attention tofauti na watu wengine. Yani kwamba mtu anajiona kwamba yeye ni nyongeza, hajioni kama yeye atosheleza peke yake.
Sasa kwenye jamii yetu nadhani hicho ni kitu ambacho saa hivi ndo kidogo kinaenda kinapungua. Mwanamke ajuaje kwamba mimi hapa sasa hivi na face hii changamoto ya afya ya akili? Kwa sababu mtu mwingine anaona ni sawa tu, anakuambia labda nimeamka leo vibaya, kumbe asijue.
The Bantu, The Bantu.